Shalom na karibu Faith Victory Radio. Kipindi hewani ni Victory Bez, ni mimi mtangazaji wako Doris Fibet. Kwa siku hii ya leo tutakuwa na mgeni hapa katika Guest of the Day segment. Mgeni wa leo anaitwa Papii Mumbere ambaye yeye ni shemasi pamoja na mwimbaji. Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tunatamani kuvijua kutoka kwake, lakini siku hii ya leo ataweza kutuelezea ni jinsi gani ameweza kujikita katika uimbaji pamoja na ushemasi. Karibu shemasi na mwimbaji.
Asante sana mwandishi wa habari.
Kuna vitu vingi ambavyo vijana wengi wanatamani kuvijua kutoka kwako, kwamba wewe ni shemasi, lakini mbali ya kuwa shemasi pia ni mwimbaji ambaye mwimbaji wa nyimbo za Injili. Je, unaweza kutuambia ni safari yako ilianza lini au ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaingia katika safari nzima ya uimbaji?
Hii safari ya uimbaji ni ndefu sana kwa sababu nimeanza uimbaji nikiwa mtoto mdogo.
Okay.
Nimeanza kwenye hizo Sunday school. Sisi Kongo kuna kwaya za watoto.
Okay.
Ukitoka kwaya ya watoto ndio unaenda kwaya ya katikati ambayo ipo katikati ya praise team na kwaya ya watoto. Kwa mnaandaliwa huko mwanzo, mnapanda hadi kwenye praise team.
Okay. Sawa.
Sasa mnatoka huko kwenye praise team ndio mnaunda mabendi. Kwa hiyo mimi nimeanza nikiwa mtoto mdogo, sisi tunapelekwa kanisani na wazazi wetu, tunawekwa kwanza kwenye kwaya za watoto.
Okay.
Kwa hiyo nimeanza utotoni. Ila bendi yangu mimi nimeanza 2014, ambao 2004, huko Kongo, ambayo inaitwa Jesus Power Group International.
Sawa. Okay.
Hiyo bendi ndio nimeongoza hadi leo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi upo katika hiyo band ambayo, na muziki unaonaje katika swala la kuweza kuinjilisha injili?
Ndio.
Je, watu wanatoa support yoyote katika kufanikisha nyie mnapotamani kufika?
Ndiyo, Kongo iliwezekana kwa sababu Kongo kuna system ya tamasha ambayo ni tofauti na hapa.
Okay.
Si huku tamasha za huku sijaona kama Kongo, kwa sababu sisi kule kila msanii anafanya tamasha.
Okay.
Unaenda Diamond kama pale Diamond Jubilee, unalipia, unafanya matangazo, watu wanakuja kwa kulipia.
Okay.
Ndio vyanzo ambavyo sisi Kongo vya kuingiza fedha ni kwa sababu ya tamasha na CD, tunatoa albums. Sasa album ikiwa sokoni na unafanya matamasha, hapo ndo unafanikiwa kidogo. Lakini Uganda, Kenya na hapa naona tofauti ni sana kwa sababu hamna tamasha.
Okay.
Sijui muziki wa hapa unaendaenda vipi kwa sababu hamna tamasha na album hazinunuliki.
Okay.
Kwa hiyo sasa huku ni tofauti kidogo.
Sawa. Na mpaka sasa hivi mmefanya matamasha mangapi au una nyimbo ngapi ambazo umeimba wewe kama wewe au ukiwa umeshirikiana na band?
Mimi na bendi yangu tuna album 3 na tamasha tumefanya 6 Kongo.
Okay. Okay.
Uganda tulijaribu mji mmoja unaitwa Kasese.
Sawa.
Sasa lakini huku hatujafanya kabisa.
Na hizo album ni unaweza kututajia labda majina yake, labda kwa wale wasikilizaji au watazamaji wa Faith Victory Radio ambao wanatamani kusikia au kuweza kutamani labda kusikiliza zaidi.
Album ya kwanza ilikuwa Vague de Benediction, maanake mawimbi ya baraka
Okay. Mawimbi ya Baraka. Hilo ni neno la Kifaransa.
ya Kifaransa.
Okay.
Ya pili ilikuwa Amani, ilikuwa ni wakati wa M23, tukaamua tuimbe.
Okay.
Ilikuwa sio M23, ilikuwa CNDP kabla haijawa M23 Congo, tukaimba albamu ya Amani.
Okay.
Hapa Dar es Salaam tumefanya album moja inaitwa Maranatha.
Sawa. Ya, ni vizuri. Ni album ambazo zinaonyesha mwendelezo fulani na kuweza kutangaza injili. Na mbali ya kuwa mwimbaji, tumesikia kwamba wewe ni shemasi. Ni kwa jinsi gani, kwa nini uliamua kujikita katika vitu vyote viwili, kwamba uwe mwimbaji pamoja na uwe na shemasi? Ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukaingia katika ushemasi?
Mimi naona wito wa ushemasi upo kwa sababu nimefanya madhabahuni siku nyingi. Kwa hiyo sasa kuna mahitaji mengi yanahitajika kanisani, hususan madhabahuni. Kama mchungaji anahitaji mic yake imeisha betri, anawatumia watu wa karibu naye. Kwa hiyo sana sana mimi nimetumika sana na wachungaji kwenye design hii. Ndio sasa haya mambo kama nayafanya hadi leo Tanzania, Ni kwa sababu nimezoea sana madhabahuni na wachungaji sana, tunakaa nao, tunahudumu sana madhabahuni. Kwa sasa experience ipo sana. Kwa hiyo naona hizi kama kusiwe upungufu wakati mimi nipo pale. Ndio maana nahudumu kwenye hiyo na najisikia huru kabisa.
Okay. Ni vizuri.
Kama ni watu wameombewa, wamedondoka, namna ya kuwasaidia, au kama mchungaji anahitaji maji nimsaidie, au Biblia yake amesahau, manake najisikia huru na najisikia vizuri sana.
Okay. Ya, wasikilizaji wa Faith Victory Radio, mgeni tuliokuwa naye anaitwa Papii Mumbere, ni mwimbaji pamoja na shemasi. Karibu Papii Mumbere. Mbali ya kuwa mwimbaji pamoja na shemasi, una ushauri gani kwa vijana ambao wanatamani kuimba au wanatamani kuwa kama wewe unavyotaka? Ni jinsi gani au ni vitu gani ambavyo wanatakiwa vifanye ili kuweza kufikia lengo kuu ambalo wewe umeweza kufikia siku hii ya leo?
Vijana kuokoka, unaokoka wewe ni mtoto kwa wa kiimani, ni kwanza uwe na juhudi, usome Biblia, uombe. Ile ndio silaha kubwa.
Okay.
Kwa sababu mbalimbali na hapo tutakuwa tunaigiza tu.
Sawa.
Ila sasa muziki nao ni sio rahisi, muziki ni uko bei ghali sana, muziki ni mgumu, na muziki sasa hivi ni kujitolea. Ndio maana watu wengi wazuri wako mtaani tu, wengi wana albamu zao zimewekwa makabatini, hawajawahi kusikika, lakini ukimsikiliza mbona huyu ndio mzuri kabisa ambaye angepata nafasi ndio angekuwa mbele.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Lakini nchi zetu hizi ni tofauti na Kinshasa kuna nani nyumba za productions ambazo zinawasupport wasanii kama wale wa Werrason, wa Kalampai, wa Moise Mbiye, wa Koffi Olomide, wana ma sponsors.
Okay. Okay.
Lakini hapa naona tofauti, watu hawajawekeza sana kwenye ile biashara, wakati ni biashara nzuri tu, kwa sababu muziki, hakuna kitu bila muziki, hata mbinguni upo, na huku kwa shetani kuna muziki. Ndio maana hata kwa waganga wa kienyeji wanaimba imba ili waanze kukuchanganya, wanaanza kusifu na kuabudu.
Okay. Lazima waimbe ili akuchanganye.
Hata mbinguni vile vile malaika kazi zao tu ni kusifu na kuabudu.
Yeah. Ni kusifu na kuabudu.
Kwa hiyo sasa hatuwezi kukwepa muziki.
Yeah, ni kweli.
Hata tunaomba sasa Mheshimiwa Rais aweze kuambia wawekezaji waweze kuwekeza kwenye muziki, kwenye sanaa ya muziki, ni sanaa nzuri.
Okay.
Na wale wapya ambao wanaanza wasikate tamaa, waendelee tu mazoezi.
Yeah. Okay.
Mazoezi ndio kila kitu. Mazoezi hauwezi fanya hata kama wewe ni mwimbaji mzuri au mchezaji mzuri kwenye mpira, bila mazoezi hauwezi chochote. Ni mazoezi, mazoezi, mazoezi na kutokukata tamaa.
Yeah. Yeah, kwa wale wasikilizaji ambao mnatufuatilia kwa muda huu, kama unapenda kuimba, jitahidi ufanye practice sana na pia uweze kujiexpose kwa watu ili watu waweze kutambua na kujua uwepo wako. Faith Victory Radio, kipindi hewani ni Victory Best, tunadhaminiwa na Faith Music Lab ambao wanatoa huduma mbalimbali katika masuala ya production, video production, katika masuala ya documentary, na pia wanatoa space kwa ajili ya events mbalimbali ambazo unatamani wewe kuzifanya.
Ni kweli.
Tulikuwa na Papii Mumbere. Kwa nini mbali ya ushemasi na pia uimbaji, kuna kitu kingine ambacho labda unafanya mbali ya ushemasi pamoja na uimbaji?
Sure, mimi kwa sababu unajua inayotutesa sisi vijana kanisani ni tuna bezi sana kanisani, tunashindwa kwa kufanya maisha yetu yale ya kawaida. Kwa ajili gani?
Okay.
Vijana wengi tumejiwekeza kanisani, hatujui hata kazi za mkono, tunafikiri yote atashuka kama mana, kama wale walivyoshushiwa wana wa Israeli.
Okay. Yeah, tuna
Lakini Mungu, hata Biblia yenyewe inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tujitahidi sisi vijana tuwe na kazi za mikono, tujue hata kutengeneza mandazi, kutengeneza chapati, kushona viatu, ni ile inatosha ili uweze kutoa sadaka, ili uweze kutoa fungu la kumi. Ndio na mimi sasa mimi nimejifunza ile kazi za bakery, za kutengeneza mikate, kutengeneza zile chapati, nini nini, sausage, vitu vingi tu vya kula kula ili niweze kuendelesha maisha yangu haya ya kawaida.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Ila kwa mbalimbali na hiyo nalima, nafanya mambo mengi, lakini zile kazi za mkono ndo zinanisaidia bakery.
Sana sana ni bakery. Okay. Sawa. Kwa hiyo unatuambia unaweza ukaanzisha labda sehemu ambayo utakuwa unauza vitu au nayo itakuwa ni baadaye.
Ndio.
Hiyo ni kama future plan.
Kwenye plani zangu hizi hapa sasa hivi nataka nipate kijiframe fulani ambapo nitakuwa na expose sasa vile vitu vyangu Lakini nawapatia watu kwa oda.
Uanzishe.
Sasa na mpango sasa ili niwe na eneo kabisa ambapo watu wanaweza kunikuta kabisa muda wote.
Okay. Ni vizuri pia. Na pia ulituambia umetoa baadhi ya album. Je, kuna mpango wowote kwa mwaka huu kuweza kutoa album nyingine au ndo basi?
Ndio mpango upo ambapo nitashirikiana na Faith Victory Lab. Kuna mpango wa album ya rumba.
Okay. Sawa.
Kwa sababu nilikuwa naimba sana nyimbo za kizungu. Sasa hivi napenda ni base kwenye rumba kwa sababu rumba ndio mama ya muziki wa Kongo.
Okay.
Lazima nitoe kwanza kitu ambacho wazee wanapenda. Naona nikiimba rumba wazee wanafurahi.
Unaona kusikiliza zaidi.
Nikiimba muziki wa kizungu watu wanaona kama wana kitu kigeni kigeni. Sasa hivi na mpango wa rumba ambao inaingia nawaza mwakani, kwa sababu nitashirikiana na Faith Lab.
Okay. Okay.
Kuna studio hapa ya audio, kuna video, naona na kuna radio hapa, naona mambo yatakaa vizuri kabisa kwa sababu nimeshaanza mazungumzo nao. Tukimaliza mazungumzo nawaza ya mambo yatakuwa mazuri.
Sawa. Na pia ulisema kuhusiana na nyimbo ulikuwa unaimba zamani na group. Je, mpaka sasa hivi unaimba na group tena au umesimama wewe kama wewe?
Grupu ipo ambayo ni Jesus Power Group International ipo. Tupo Banana Sabasaba, tunafanya mazoezi pale, sehemu kunaitwa Tingetingeni, na tunahudumu na hapa kanisani tunahudumu, na kote tukiitwa tunafanya huduma kama kawaida.
Okay. Asante kwa wale wasikilizaji au watazamaji wa Faith Victory Radio wakitaka kukupata kwa huduma ya ushemasi pamoja labda na uimbaji, labda wakiwa wameandaa tamasha, wanaweza kukupataje?
Mimi nipo, kama unataka unione, unakuja direct hapa Faith Victory Radio, nipo pale full time. Namba ya simu unaweza kuwasiliana na katibu wetu ni 06 56 88 26, 06 56 88 22 26.
Labda kama una namba ya simu au.
Anaitwa Maria, ule atakuelekeza vizuri kwa sababu tuna utaratibu. Mimi ni rais wao. Sasa kama ni mawasiliano, unawasiliana na yule, atakupa maelekezo zaidi.
Okay. Sawa, asante kwa wakati wako.
Asante sana.